Kichina, hatuleta corona lakini tunaimba Kichina. Huha, semeni huha. Huha. Tanzania hii, Tanzania huha. Anza Tanzania huha. Tanzania huha. Maana Tanzania ni kwamba shangwe, shangwe sana. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi wa sikukuu ya wanawake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naanza kuisoma kama ilivyo. Salamu wanawake wote pamoja na nyinyi wanamume. Malenga nimejitokeza. Salamu ninawamwagieni. Bado bado bado. Mungu Baba ametujalia uzima wa kimwili, sisi tunapaswa kushukuru sana, kwani yeye ndiye mweza wa yote. Leo ni sikukuu ya wanawake duniani. Tanzania. Hapa kwetu nchini Tanzania ilianza kusherekewa tangu enzi ya Nyerere na baba yetu Karume, waasisi wa taifa letu. Hiki kizazi cha usawa binadamu kwa maendeleo ya taifa ya sasa na ya baadaye. Sikukuu ya wanawake na Tanzania na duniani. Tanzania. Hatima ya familia nyingi mahali pote duniani iko mikononi mwa kina mama kwa kuzilea na kuzitunza. Wanapaswa kuheshimiwa kwa ustawi wa taifa zima ya sasa na baadaye, maendeleo kwa kizazi kilichopita na kisasa kizazi cha sasa. Sikukuu ya wanawake hapa duniani. Tanzania. Binadamu wote kweli sawa, wanawake pia wanaume, kwa mahitaji yao muhimu kwa maisha ya yote duniani, bila kujali jinsi zilivyo wala kujali kipato cha familia. Shime watu wote tuungane kijamii na kiuchumi. Sikukuu ya wanawake duniani. Tanzania. Shime wanawake wote tujiunge katika vikundi mbalimbali vya kijasiriamali nchini ili kukuza uchumi wetu kwa maendeleo ya wote binafsi na taifa zima. Wote tuchangamkieni fursa zitolewazo na serikali kutoa mikopo ya vikundi wanawake na vijana, kutoa mikopo kwa vikundi vijana na wanawake, wanawake na vikundi vyao wote. Wanaume bila wanawake maisha hayakamilika, nawaambia. Ndiyo manukato yao pepewa kama marashi ya karafuu. Chumbani hadi sebuleni, yote ni kazi ya wanawake. Jamani, popote uendapo, ni nani aliye kama mama? Hakuna. Sikukuu ya wanawake duniani. Mungu alituumba sawia kwa wanawake na wanaume, kisha akatoa majukumu sambamba na maumbile yetu. Alizingatia jinsi zetu kwa kadri ya matakwa yake. Alituandalia makao bila ya kubagua yoyote, tuweze kuchagua mahali paradiso au jehanamu. Wanawake wanaweza sana, wanawake wanaweza sana, hata pasipo kuwawezesha. Kubeba mimba miezi 9 kwa kunyonyesha bila kujali. Mungu aliwajalia kweli kuwa na upendo wa agape, pia wana huruma sana kwa kuwalea hata yatima. Ni nani aliye kama mama? Hakuna duniani kote. Sikukuu ya wanawake kwa kupigana vita dhidi ya maadui wakuu watatu: ujinga, pia umasikini na maradhi ya kila aina. Wanawake ndio vinara kusimama kidete jamaa.
Tanzania ya sasa na ya baadaye hapa kwetu Tanzania. Sikukuu ya wanawake duniani. Kazi ya kuombea taifa ya wapasa wanawake wanaojua kuomboleza Mungu. Tanzania iwe amani jamani, kwa kufunga pia na kuomba, oh, kuvunja nguvu za mahuni wanaovuruga amani yetu, na tutakajutia kuzaliwa. Na Mungu wetu atasikia kilio na kuliponya taifa letu. Sikukuu ya wanawake duniani. Kalitanga na Taramatia na Tanzania na kwenda hapa ni kikomo cha utenzi. Nimesema yaliyo moyoni mwangu, ya moyo wangu pokeeni kuhusu siku ya wanawake Tanzania na dunia nzima. Watu wote shangilieni. Hii ni siku yenu muhimu kutetea usawa sawia kizazi cha leo na kijacho. Sikukuu ya wanawake.
Wapi vigelegele? Asante sana baba yetu, asante sana.
Mungu awabariki wanawake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tunduma. Mungu mbariki mkuu wetu wa wilaya ya Nyando kwa ajili ya kazi ya kuongoza Momba. Mbariki na baba yetu Diega kwa kazi nzuri ya kuongoza halmashauri. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu wa amani, tusaidie tuwe na amani nasi. Amen.
Amen. Vigelegele, vigelegele. Wakina mama vigelegele. Mungu akubariki sana baba yetu Mzee Ngonya. Tunatambua kazi yako na tunatambua nafasi uliyotupa wanawake. Wanawake vigelegele, wakati mzee wetu anakabidhi utenzi kwa mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Momba. Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.